Wow, shalom shalom, mwana wa Mungu, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ni mimi mtumishi wa Mungu Prophet Daniely Mwanisenga. Niko na watumishi wa Mungu mahali hapa ambao wamenitembelea katika hoteli ambayo nimefikia ndani ya mkoa huu ambao niko naendelea na huduma tokea siku ya jana, kongamano linaendelea. Niko na mtumishi wa Mungu mwimbaji anaitwa Mwimbaji Samuel. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Niko na apostle hapa Simon. Mungu awabariki sana watu wa Mungu.
Amen.
Karibuni. Kwa bahati nzuri sana mmenikuta niko na kipindi leo ambacho nataka ni share na watu wa mataifa mbalimbali.
Asante sana. Amen. Amen.
I'm a prophet from Tanzania. God bless you. So wherever you are who are watching us, my name is Prophet Daniel Mwanisenga from Tanzania. In my YouTube account, channel name is Prophet Daniel Mwanisenga. In Facebook, I use channel name Mwonaji Danieli. So God bless you. And nitakuwekea namba za WhatsApp pia utazipata. Mungu akubariki sana. Watumishi wa Mungu, leo nataka niongee na watakatifu wa Bwana ambao wananisikiliza.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Na natamani kushare na watu vitu ambavyo wamekuwa wakinifuata inbox na kuniuliza
Amen.
kwamba wananiona ni kijana mdogo, umri bado sana, na wengi wanasema, "Nabii, mbona bado umri alafu unaonekana unafanya mambo makubwa?" Nimekutana na message kama hizo. Haleluya.
Amen.
Lakini na maswali mengi ambayo leo nataka niyajibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watoto saba na ndugu zangu wengine wanawaona humu humu kwenye mitandao. Dada yangu mkubwa yuko Dar es Salaam anaitwa Joyce Arnold Mwanisenga, na kaka yangu anayemfuata anaitwa Prophet Yohana Mwanisenga, na anayemfuata Prophet John anaitwa Prophet Musa Mwanisenga yuko Morogoro, lakini anayefuata hapo anaitwa mwimbaji au Pastor Ayubu Mwanisenga. Anayefuata hapo anaitwa sister yangu anaitwa mwimbaji Janet Mwanisenga, na ndio nafuata mimi naitwa Prophet Daniel Mwanisenga, na wa mwisho anaitwa Irene Arnold Mwanisenga. Amen.
Amen.
Baba yetu ni askofu wa makanisa ya Nuru ya Uzima Tanzania. Ni askofu mkuu wa makanisa ya Nuru ya Uzima Tanzania. Tumezaliwa au niseme nimezaliwa kwenye familia ya kikuhani.
Amen.
Nianzie hapo ili ndio watu wajue nilichokuwa ninakwepa kukijibu muda mrefu. Nilitamani kupata muda mzuri wa utulivu, si ndivyo watu wa Mungu?
Amen.
Naamini hata nyie mnafurahi leo kusikia historia yangu ya kwa nini ninaitwa nabii.
Amina. Amen. Amen.
Na nitakapoongea hivi, kipindi cha pili atakuwepo mzee ataongea why mimi kijana mdogo sana, umri bado, lakini Mungu ananitumia kwa viwango vikubwa.
Amen.
Jambo ni moja kwamba Mungu haangalii umri. Biblia inasema wakati Daudi anampiga Goliath alikuwa na miaka 12, tena kijana mwekundu mdogo.
Amen.
Biblia imemtaja hivyo. Maanake umri sio chanzo kinachosababisha Mungu ashindwe kukutumia. Mungu anaweza kutumia hata mtoto wa mgongoni akafanya jambo na likatokea.
Amen.
Mungu anaweza kutumia hata jiwe, imeandikwa atatumia hata mawe yatanitukuza.
Amen.
Kwa hivyo umri sio kigezo, lakini natamani wengi wanataka kujua historia ya kuzaliwa kwangu.
Amen.
My Jesus. Na kupitia hili ninaamini kuna watu wanaenda kufunguliwa.
Amen. Amen.
Kuna watu tuko kwenye kongamano la kuinua vipawa.
Amen.
Kongamano la kuinua vipawa.
Vipawa.
Sasa kupitia ushuhuda huu ninaotaka kukupatia hapa, natamani kuona unainuka.
Kipawa chako kinainuka, unakuwa mtu wa kipekee.
Amen. Amen.
Kuna mwingine unadhani labda umri ulionao unaweza ukashindwa kumtumikia Mungu. Kila mtu alizaliwa na kitu ambacho Mungu alimwekea. Hujazaliwa kwa bahati mbaya. Mwana wa Mungu, hujazaliwa kwa bahati mbaya. Kila aliyezaliwa liko kusudi la kuzaliwa kwake. Amen.
Amen.
Kwa historia ni kwamba mama yangu aliyenizaa mimi alikuwa na, baada ya kupata mtoto wa kwanza na wengine, alikuwa na shida ya, alipatikana na shida ya kudondosha mimba. Kila mimba iliyofuata ilikuwa inadondoka. Unaona?
Amen.
Ndipo baba akaamua kuingia magotini pa Mungu muda wa siku 7 kumuomba Mungu kwamba hii maana yake nini. Na tayari watu wa karibu, watu wasiopenda mafanikio yetu walianza kumzungumza baba vibaya na kusema kwa sababu ni mtu wa Sumbawanga na Sumbawanga inasifika kwa uchawi, basi wakaamini anakula watoto. Wanadamu hawakosi cha kuongea. Kwa ile ikaleta mzee kufika mahali na kuona Mungu, mbona kama hili ni jaribu. Ndipo baba akaamua sasa kwenda mlimani siku 7 kwa maombi, kwa historia aliyonieleza. Alipokwenda mlimani siku 7 za maombi, baba alisikia sauti ikimwambia, mke wako atapata
Mtoto.
mtoto, na huyo mtoto atakuwa mtumishi wa Mungu, na sio mtumishi wa Mungu tu, nitamtumia kwa nguvu ya kinabii kuanzia udogo wake mpaka atakapoendelea. Na jina lake, mimi jina langu mzee alilipata akiwa kwenye maombi mlimani, na jina lake utamuita Daniel. Kwa hivyo miaka ilisonga, mama kweli akapata mimba na miezi 9 ilipofika nikazaliwa. Unaona watu wa Mungu?
Ndiyo, ndiyo.
Miezi 9 ilipofika nikazaliwa Mbeya, hospitali ya Meta. Ndipo miaka iliposonga nikaanza shule.
Ndiyo.
Nilipoanza shule, amen.
Amen.
Nilipoanza nini?
Shule.
Nilipoanza shule kuna kitu nikawa ninakihisi ndani yangu. Shuleni unafahamu kuna zile vipindi vya dini. Kwetu ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Ndiyo, ndiyo.
Ni siku ambayo inatolewa kwa michezo na dini, watu wanamwabudu Mungu na baadaye mkitoka mnaenda kwenye michezo. Kwa hiyo nikawa nimezoeleka kama mtoto wa mchungaji, lakini baadaye walimu wakaanza kunipa vipindi vya kuwahubiria wenzangu. Nilichoshangaa kila nikisimama kuanza kuhubiri, kuanzia mwalimu aliyeko humo kwenye kipindi kama ana mapepo, nikianza maombi ni chali. Nikawa nashangaa sana. Na wakati mwingine kuna mwanafunzi nikikaa naye kwenye dawati, kama ana mapepo akisogea pale anaanguka. Ilifika mahali mimi nikaambiwa nikaage peke yangu darasani, nisikae na mtu yoyote.
Ndiyo.
Kwa ni tofauti na sasa hivi unakuta kuna vidawati na kimeza chako nini hapo.
Ndiyo.
Ile tulikuwa tunakaa dawati moja watu watatu au paka wanne.
Ndiyo.
Kwa mimi nikapewa kiti changu peke yangu kwamba wewe una nguvu ya tofauti. Walimu wakaanza kunihisi kwamba pengine nina uchawi.
Ndiyo.
Lakini baadaye siku zilivyokwenda, wao wenyewe wakaanza kutoa kauli, huyu mtoto ni nabii. Kwa sababu nilikuwa nikisema tu asembo wamenikaribisha labda niombe watu waende madarasani ile asubuhi, morning glory asubuhi pale assembly. Karibu mwanafunzi mmoja utuombee labda leo zamu ya Wakristo. Wote wanasema aje mtoto wa mchungaji aombe. Nikisimama kuomba ninawaambia tuombe, maana ninaona msiba shuleni. Walimu wananichukua baadaye wananiuliza kweli, baada ya wiki unashangaa mwanafunzi mwenzetu anafariki. Kwa nikawa nikiongea vitu vinatokea. Mimi nikawa sijui ni kitu gani kinafanya kazi. Siku moja baba alipopewa hizo taarifa akaniambia, mwanangu, unajua wewe hujajijua ni nani. Mungu aliniambia 1 2 3 wakati mama yako anapitia kitu 1 2 3. Kwa hivyo miaka ilienda paka naenda sekondari, mwisho wa siku nikawa mwenyekiti wa CASFETA.
Kwenye tawi letu la shule, baadaye nikawa mwenyekiti wa Injili. Na baadaye nikamaliza shule nikaenda chuoni Dar es Salaam pale UDSM nikasoma miaka 2. Baadaye nikarudi Mbeya nyumbani. Kwa sababu nina wito, nilianza kupigwa vita na watu wa kanisani, watumishi wenzangu ambao tunasimama kwenye huduma moja. Nilikuwa nikipewa mimi madhabahu, nguvu inayotembea ni kubwa. Kumbuka siku moja nahubiri, nguvu imenizidia, nilichukua leso yangu nikaitupa katikati ya, na wakati huo tulikuwa kwenye dini zinazokataza kuhusu mambo ya maji, vitambaa. Kwa ukionekana unafanya hicho kitu unapigwa vita isiyo ya kawaida. Nguvu imezidi, nikatupa ile leso, watu wakadondoka chini. Si unanielewa vizuri? Ikanitengenezea uadui mkubwa sana. Baadaye baba yangu aliamua kunipeleka sehemu moja kunaitwa Ifakara. Nilipokwenda Ifakara pale nilikuwa na kanisa kubwa sana. Bado kijana, hata sijaoa. Bado kabisa. Bado kabisa. Kijana mdogo sana. Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu, nilitamani kujifunza kuhusu nguvu ya kinabii. Kwa sababu naiona iko ndani, lakini sijapata msaada.
Amen. Amen.
Ndicho kinachowasumbua watu wengi.
Amen. Amen.
Kama una neema ya kiinjilisti, kakae na mwinjilisti atakusaidia.
Amen.
Kama una neema ya kinabii, tafuta nabii atakusaidia. Kwa hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nacho, kwamba nilitamani kupata mtu ambaye ni nabii anisaidie. Hivyo nilikwenda Morogoro, nikawa chini ya mtumishi wa Mungu ambaye sasa hivi ni rais wa mitume na manabii, anaitwa Nabii Joshua. Nilikaa pale na nikaoa hapo. Mke wangu nimeoa kwenye hiyo huduma, na yule baba alinisaidia sana kunifundisha kwa habari ya unabii, hata kama aniambii kuwa saizi mwanangu nakufundisha, lakini kuna mambo ambayo alikuwa akiyafanya kwangu yanakuwa ni funzo. Na hata nilipotoka kwake niliweza kusimama na kupambana na huduma na kazi kaenda hata sasa. Kwa moja ya mtu ambaye maisha yangu pia ninamshukuru ni huyu mtumishi wa Mungu Prophet Joshua Alam Mwantyala ambaye ni rais wa mitume na manabii. Nimekaa chini yake nje na baba yangu wa mzazi aliyenilea kinabii ni huyu mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo baada ya hapo ndio sasa nikaendelea na maisha ya utumishi. Hayo ni mambo kwa ufupi. Kwa hiyo anayejiuliza kwa mimi imekuwaje kijana mdogo ni nabii? Mimi sijajiita. Mimi sijaiga.
Amen.
Mimi sijajitutumua kwamba ni nabii.
Amen.
Na ndio maana lazima ujue siri ya kwanza ya nabii, nabii anazaliwa. Nabii anazaliwa. Yeremia, nalikuumba tokea tumboni mwa mama yako, nikakutakasa, nikakufanya uwe nabii wa mataifa. Maanake nabii anazaliwa. Ndipo aliyezaliwa na roho ya kinabii anaweza kuzaa nabii. Sijui unanielewa vizuri.
Amen.
Yaani ni rahisi mimi kukaa na mtu ambaye hana neema ya kinabii, lakini kamzaa na akawa nabii, kwa sababu nina mbegu ya kinabii ndani inayoweza kuzaa, na sio kila mtu ana neema ya kuzaa. Si unanipata nachoongea?
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo mwana wa Mungu, najua saa hii ninaongea na watumishi wengi ambao yawezekana mmekosa msaada wa kusaidiwa na unaona neema ya Mungu ndani yako ni kubwa. Cha kwanza, kuna wengine wanasema njoo kwangu nitakusaidia, njoo kwangu nitakufundisha namna ya kutabiri. Kutabiri hakuna namna ya kufundishwa, utakuwa mwizi, utakuwa tapeli. Unabii hauwezi kufundishwa, unabii ni roho, unasikia yatokayo kwa Mungu. Maandiko yanasema watu hawakunena, si ndivyo?
Amen.
Waraka wa Petro anasema watu hawakunena, hawakutoa unabii kwa mapenzi yao, bali watu walinena yatokayo kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Sasa kama kuna mtu anakuambia njoo kwangu nitakufundisha namna ya kutabiri, nitakufundisha namna ya kuprophesy, namna ya kuponya, hakuna awezaye. Hii ni neema.
Amen.
Yaani unakuwa umeumbiwa neema ya uponyaji, unakuwa umeumbiwa neema ya kinabii, unakuwa umeumbiwa neema ya macho ya kiroho kuona.
Amen. Amen.
Sasa watu wengi hawaelewi hii jambo. Wanadhani unabii ni kutunga au unabii ni hisia. Ndio maana wengi wamekuwa na hisia Mwisho wamekuwa matapeli.
Amen.
Kiufupi mimi sishabikii nabii ambaye ni mjanja mjanja. Ukishagundua tu huyu ana ujanja ujanja, kuanzia hapo tunaachanaga urafiki.
Amen.
Nimeshaachana na wengi sana ambao nimegundua huyu ni mjanja mjanja, yuko kwenye hii neema kwa sababu ya maslahi yake, yuko kwenye hii neema kwa sababu anataka tu aonekane mtu fulani.
Amen.
Nilishaachana nao. Kwa watu wa Mungu, hiyo ndio historia yangu kiufupi ya huduma yangu, na tuko tunaendelea.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Nilikuwa na watumishi wa Mungu hapa, kwa kidogo nimekumegea hicho kipande. Mungu akubariki sana.